Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utajiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ndio somo letu kubwa na kichwa chake cha habari, utajiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, utajiri, utajiri, utajiri. Kila mmoja ana namna ya kutafuta utajiri, lakini angalia utajiri huu wa ajabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupa utajiri huu au kapata utajiri huu kupitia Mwenyezi Mungu moja kwa moja, basi wewe huna shaka tena duniani hapa na huko unakoendelea. Yaani utajiri hapa duniani utafurahia, utaenjoy, hapa duniani utafurahi, utakula dunia, utakula bata, watu wengine wanasema hivyo. Lakini utakuwa huna shaka yoyote, utakuwa huna wasiwasi wowote, uko huru katika kula bata kwako kutokana na utajiri ulioupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu utajiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni upi? Naomba uwe pamoja nami ndugu yangu ili uweze kupata hiyo maana au huo utajiri ni upi. Ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ghaniyu. Katika majina yake 99 kuna majina pale ambayo yameelezea Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni tajiri, yeye ni ghaniyu, mughni. Kuna hili ni jina ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni. Hili ni jina ambalo moja kwa moja anayegawa utajiri, anayetoa utajiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukimtaja kwa jina hili ya Mughni, basi moja kwa moja ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kukupa huo utajiri. Je, huo utajiri na hiyo jina utalitamka kwa mustakabali upi? Naomba sasa uwe pamoja nami katika kwenda kuona namna gani utaliweza kulitamka jina hilo. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anapenda ile raghba. Mwenyezi Mungu anapenda wewe uwe ni kwanza ni mwenye kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo wewe unapenda upendwe na anayekupenda. Alhubbu liman yuhibbu, mapenzi kwa yule anayempenda. Basi kwanza uwe na desturi ya kumpenda kwanza Mwenyezi Mungu. Leo mfano uliokuwa karibu, wewe kuna mtu ambaye ni maarufu, mtu ambaye ni tajiri, basi ukitaka huyo mtu ambaye ana kitu akupe kitu, upate kitu kutoka kwake yeye, cha kwanza kabisa uonyeshe hali ya mapenzi kutoka kwake. Ukishaonyesha hali ya mapenzi kutoka kwake huyo mtu ambaye unataka akupe hicho kitu, basi miongoni mwa vitu vya kwanza kabisa ni kuwa na kauli nzuri. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa na pesa yako, kuna kitu cha thamani unataka ukinunue kutoka kwa huyo mtu, lakini ikiwa pesa yako ile ina ujeuri fulani, au una ujeuri au una maneno hayako vizuri, basi ni kwamba unaweza usifanyikiwe hicho kitu kutoka kwa huyo. Kwa hiyo kwanza mpende huyo mwenye hicho kitu. Maana yake kwanza mpende Mwenyezi Mungu. Kisha ushampenda basi hembu jikurubishe kwake, jipendekeze kwake kwa hayo majina. Sasa utafanyaje? Amka usiku. Kisha amka usiku tayari, basi msabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaswali sunna za usiku zile. Kisha ukishaswali sunna za usiku rakaa 6 za usiku za sunna zile, ukishaswali rakaa 6 za usiku zile, kisha kaa chini, fanya istighfar mara 100, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, kisha tamka hili jina ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni mara 1000. Kisha basi balala, ndugu yangu, utaona huu utajiri utakaomiminika kwako kutoka kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum.